Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kuamka salama wote. Mm. Pili, juu ya maandalizi yetu so far so good. Jaribu kuangalia tumekuwa up and down. Tumekuwa nafikiri katika mechi tatu tumekuwa ugenini, so tunarudi nyumbani. Naweza sema kuwa maandalizi nafikiri naweza sema kuwa tushamaliza kulingana pia muda haukuwa ni, na naweza sema kuwa wachezaji wangu wote ni professional ambao wana understand, wanajua by talking to them naona kuwa kuna kitu watakibeba, so wako ready na najua jana tumefeel kidogo uwanja, leo pia watakuwa uwanjani kidogo kufeel kidogo, kuangalia wawili watatu wale maybe walipata knock wamecheza ugenini na tuweze kuona kuwa tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Pengine kuna wachezaji gani ambao unatarajia kuwakosa kwa mechi ya kesho?
Oh, swali zuri. Kwanza ni mchezaji ambao nafikiri mechi ya Mtibwa, beki wetu wa kati Brian Shianda alivuta nyama. Nafikiri mechi ya Mtibwa alicheza naweza sema kama dakika 20 kama sikosei, dakika 20 za kwanza, na nafikiri akaondoka, akamuondoa, replacement yake ilikuwa tayari, mwenye aliingia alifanya kazi yake. So nafikiri huyu ndio tutakuwa tunamkosa mchezaji ambaye tutakuweza tunamkosa ni Brian Shianda, lakini the rest of the players wote wako ready for selection ya kesho.
Mwalimu, umetoka kupoteza kwenye mchezo uliopita bao tatu sifuri.
Naam.
Jana umeingia Mwanza na umesema mmekwenda katika uwanja wa mazoezi kwenda kufanya marekebisho baadhi ya makosa yaliyojitokeza kwenye mchezo dhidi ya timu ya JKT. Wachezaji wako kwa kile ambacho umewaelekeza jana kuelekea mchezo wa kesho wamepokea kwa asilimia ngapi?
Naweza sema kuwa nimesema hapo awali kuwa most of them they are professional, wanajua kazi yao, na tumepoteza nafikiri michezo miwili katika mechi za ugenini. Mechi ya mwisho ambayo tumepoteza na JKT nasema ni makosa ya kibinadamu ambapo tunaweza kuyafanyia kazi, na bila shaka by talking to them by jana nimekuwa uwanjani nimewasukuma kidogo kuweza kuona kuwa tunaongea sana, kuweza kuona makosa yale yasijirudie tena. Lakini kile nitasema ni vijana wenyewe wametii na wanafikiri wamefata maelekezo yale ambayo tunaelekeza. So nafikiri makosa ni makosa ya kibinadamu, so nafikiria kuyapunguza tu sasa, maanake makosa yako, lakini tuweza vijana wetu, mimi naweza sema kuwa waweze kuyapunguza, then tuweze kuona mchezo unakuwaje.
Sawa coach, mmecheza mechi za ugenini kama nne hivi mkipata sare mechi mbili na kupoteza michezo miwili. Kwanza, malengo kwenye mechi za ugenini yalitimia kwa kiwango gani, na aina ya matokeo ambayo uliyapata ugenini yanakupa chachu kiasi gani kuja kufanya vizuri hasa kwenye mechi hizi ambazo zitakuwa mfululizo pia za nyumbani?
Ukijaribu kuangalia michezo yote ya ugenini inakuwa migumu, so kila mtu nyumbani kwake anacheza akitafuta pointi zake tatu. So mi naweza pongeza kuwa kupata sare michezo miwili sio mbaya, though tu, ni kitu ambapo tuwezekana tukifanyie kazi sana. So ukijaribu kuangalia kuwa timu yangu kuna vitu ambapo naweza sema kama scoring inakuwa problem, lakini sio problem, maanake wanafika golini. So ni kuweza kuwa calm tu katika lango la opponent na kuweza kutumia zile chance ambazo tunazipata. Maana ukijaribu kuangalia unapata chance moja, timu zingine unapata chance moja unatumia. So kikubwa ni kuweza kuweka wachezaji wangu kuwa makini tukifika langoni, na defense yangu pia same team, tujaribu kuweza kupunguza makosa then timu itakuwa imara.
Sawa coach, mmecheza ugenini kama ambavyo tumetoka kuzungumza hapa, mnarejea tena nyumbani. Mashabiki hawajawaona kwa muda mrefu, mechi nyingi walikuwa wanaangalia kwenye televisheni, sasa hivi wanapaswa kuja uwanjani. We kama mkuu wa benchi la ufundi, wito wako ni upi kwa mashabiki wa wanakawekamo TP Lindanda na klabu ya Pamba Jiji?
Kile nitawaahidi mashabiki wetu, maanake ni kweli tumekaa nafikiri mechi tatu mechi nne bila kuwa kiwanja cha nyumbani, so tumerudi nyumbani Na nafikiri mechi ya kesho itakuwa dhahiri kabisa kuwa mashabiki wanakuja kwa wingi kuja kutizama wachezaji wa watoto wao. So mimi kile nitawaahidi kuwa waje kwa wingi na wasife moyo, timu ni ile ile, tajaribu kusukuma tuweze kuona kuwa tunapata matokeo katika michezo hii ya nyumbani iliyobaki.